Vipi mdogo wangu, hebu nieleze changamoto yako kubwa nini haswa na ilikuwaje kwaje mpaka ukakabwa, unatoka wapi, ulikuwa unaelekea wapi? So sio wewe kijana wa mtaa huu.
Mpaka kufikia mimi kufikia huko. Kuna siku moja ilikuwa.
Unaona, huko ndo bonge la dada nilikuwa nakuelekeza.
Ah, ndo huyu.
Ah, jambo show ya Yanga hiyo anachukuliaje?
Astaghfirullah lazim.
Bora afadhali wewe, unaona wewe mashallah.
Ah? Bwana umemkuza. Hapa umemkuza. Hapa umemkuza.
Mimi nilikuwa na sasa achana na huyu, kuna huyu hapa huyu.
Ndio.
Umeona huyu?
Mambo zenu?
Poa mzima. Ah. Kanda.
Oa, ah. Umesikia? Umesikia wewe. Wewe. Oa, ile pisi umeiona kwanza?
Nimeiona.
Ha?
Nimeiona.
Eh bwana, mashallah. Oa, vile ndo vitu vyangu. Sasa sikia. Shika. Sina maneno mengi. Oa. Yaani chukua, yani ya simu chukua, nenda kaue.
Imeisha baba, imeisha.
E, maliza kazi kama kawaida yako.
Posho yangu pale pale.
Uhakika.
Malipo yangu pale pale.
Uhakika.
Malipo yangu pale pale.
Ua.
Dada. Mambo.
Poa mzima?
Mzima sijui wewe.
Niko poa, niambie.
Samani nilikuwa pale na mshikaji wangu nikakuona umepita. Umerudi hapa nimeamua kukusimamisha. Samani kama nitakuwa nakuchelewesha labda.
Bila samahani.
Nilikuwa na mshikaji wangu pale. Alikuwa anataka namba zako za simu kama utajali. Napatikana hizi?
Eh.
Mbae.
Nilifika pale dada mambo.
Mhm.
Oh kaka fresh.
Aha.
Nikamwambia mzima, mzima sijui wewe. Nikamwambia sasa sikiliza, mwana bongo la bwana lile.
Yeah.
Nimemuona.
Mm.
Nikamwambia ana mapedeshe.
Yeah.
Mimi chawa kwa yule ana mapedeshe ana mahela.
Vipi mpango wa contact?
Kama unavyo uhakika.
Uhakika? Nani jina Zai?
Kana sema za kikopa.
Na kama anavyokujua makopakopa mengi nini? Mambo uhakika au vipi?
Kama unavyojua sijui nini.
Washula, njoo.
Be.
Nichukulie vocha.
Ah, kaka bwana ushaanza, yani kaka si upo. Yaani kila siku napenda tu kunituma bwana.
Sasa utaenda kunichukulia vocha au unaendelea kubishana na mimi?
Yaani kaka si upo, yani napenda kunituma kaka si kama nini. Ah.
Mimi ndio nishakwambia nichukulie vocha, sitaki kelele na naweza kubishana na wewe. Na afu usikiliza, uko unapoenda uko urudi chapu. So unaenda ndio unakaa masaa 5 huko na kupa dakika hizi 5.
Ndio. Ndio.
Nikitema mate hapa sikauke hapa.
Haya.
Fanya chapu nichukulie vocha ya Tigo.
Ya shilingi ngapi?
Ya buku enda kuchukua jelo jelo bani yeye.
Kaka.
Mweu nini?
Wasema nini wadogo zangu?
Mm.
Mi naona hapa maskani mpaka dakika hii pashapoa poa.
Kabisa.
Alafu kutokana na mazingira kuna vitu ambavyo vinafanyaga hapa tuchangamke. Huyu mdogo wetu ana kipaji cha kuimba na mikwaju kukanyaga anaweza. Nyie mnaonaje kama vipi akanyage hapa kila kitu kiwe sawa au unaonaje?
Kabisa kabisa kweli.
Oa mwanangu D, wewe mimi nakufananishaga na D Melody, maana unaimba mdogo Duli wewe.
Mm.
Aonyesha vitu baba.
Masikini mimi, mwenzako mimi naumia sana, japo nishajua mimi kwa sawa na wewe haitawezekana. Hata nikishuka chini ndo unaniona mi mjinga sana. Eti umepatwa nini? Mbona hapo mwanzo ulitulia, na wala sio mbali, sio mbali, tulikuwa karibu na malengo, na leo kiutani kama utani Umeshindwa kumaliza mwendo, na tena haujali, haujali, ukiondoka utaacha pengo, hakuna cha bali, nikae mbali kwa kukuacha bila maelezo. Mbali nawe, mbali nawe, mbali nawe, mbali nawe.
Vipi?
Kama kawaida.
Sasa pigo gani mnazoleta maskani naye?
Pigo gani sasa, mbona kama hivi?
Sasa maskani kama hapa unaimbaje nyimbo kama hiyo na nyie?
Sasa mdogo wetu si ana kipaji bwana.
Sawa, dogo ana kipaji lakini sio nyimbo hizo za kuimba maskani. Hizo nyimbo za kimapenzi mapenzi akaimbe huko kwa mpenzi wake.
Ah, we mwanangu ushapagawa na mapenzi, una stress za mapenzi.
Hizo pigo sizo.
Achana maswala, we kaa hapo tupe michongo tujue sisi tunafanyaje. So wewe unamchelaziaje dogo sasa? Sasa dogo asiposapotiwa atasapotiwa na nani?
Hizo pigo mnazoleta sizo maskani.
Basi achana na hayo, leta michongo sasa.
Baridi. Sema baridi. Hapa kuna mchongo mmoja tu. Kuna mchongo wa deki na TV. Sijui umenielewa hapo?
Ndio mambo unaacha.
Kuna kitu hiyo.
Tunatakiwa tukapige leo usiku.
Naenda au vipi?
Ah, hilo swala lipo. Sema nini? Huo unaosema mchongo wa TV na deki ni swala la kwenda tu mara moja na kurudi, au kutakuwa na mambo mengi? Mimi niende kwa babu tukapate kizizi kidogo imadi.
Wewe kwa babu wapi? Mimi pale nishafanya survey, nishafanya kila kitu. Pale jambo la kwenda kuchukua kuondoka. Mambo ya sijui ya babu amefuata nini sasa?
Hapo baridi naona kama ina kitu hiyo.
Ila nyinyi wakubwa mnazingua ujue. Kila meshi mnatanguza sisi ujue.
Kweli.
Kuna kufa ujue, si wenyewe binadamu ujue. Leo inge pinki leo.
Ah, nyewe wadogo zangu msipagawe kuhusu swala la kuingia mimi katika michongo. Nyie bado wadogo, afu huo mchongo wa TV na deki ni wa kuchana nyavu kuingia ndani. Lazima niingie mimi mkubwa nikafanye mazingira ili mradi hivyo vitu vipatikane. Hapo mnaonaje hapo, mnaona nani hapo mwanangu Manu hapo?
Hapo fresh.
Maana huwezi ukatoka hapo ukawa unawatupa madogo waende katika nani, watakuja kufa. Unajua hawa bado wadogo mwanangu, usiseme oh hawa madogo kama hawawezi tuachane nao. Hicho kitu kitakuwa kibaya hicho mwanangu. Hawa achana nao, tutaingia mimi na wewe, utasoma tu ramani, nitachana minyavu naingia hivi.
Imeisha.
Yeah. Hapo nyewe hapo mchongo hapo hamna pa kukaa. Sema nini mdogo wangu, sikilizeni hapo niwaambie kitu kimoja. Hicho kipaji chako mimi nitakusapoti, wewe utaimba na utatoka vizuri tu. Mimi nitaiba ili mradi wewe upate kwenda studio. Huyu achana naye, sitaka kufanya masuala ya kipaji chochote kile. Sijui unanipata hapo mdogo wangu?
Mimi nina sai hapa.
Ah, hapa tunauza hata 3000 kwa mama Ali.
Ah, so.
Sio kweli nini mdogo wangu unaleta habari hizo? Hem, tujichengeni bwana. Oa, Manu, hivi sasa. Oa, wewe tunaondoka wote au unabaki hapa hapa?
Sasa mimi nibaki hapa kufanyaje wakati waone wote mnamuona?
Tuondoke oa madogo, tusiongozane kama manzi, nyie piteni njia hiyo huko bwana.
Namna kututenga tu.
Ah.
Sio hivyo hapo madogo. Sema kwenye omisho muwepo.
Ah, yani mwanangu hapa nilipopanga. Mimi na imani kama Mungu atatunyoshia, maana hata siwezi, tunamuomba Mungu. Kila kitu kitaenda sawa.
Zingatia muda baba.
Yeah.
Zingatia muda.
Yeah.
So tunafika pale manangu, mimi nafika pale maskani afu nyie muonekane.
Huku tunatembea, huku tunatembea kaka.
Hizo pigo sizo. Mimi naambia.
We tuende kaka. Ah. Ah. Mwanangu afadhali nimekuona leo, umeunyuka kinoma noma.
Ndo mavazi yangu sasa hivi haya. Ndo mavazi yangu.
Wewe na kanzu wapi na wapi shehe wangu?
Sema nyie tulieni kwanza. Nishaita mambo mengi na. Sasa ndio pigo gani?
Yaani wewe mwanangu hata hutaki kusalimiana na watu, wewe hutaki hata kuzoeana na mtu.
Achana na mimi baba.
Ah! Huyu mtoto naye. Achana naye mwanangu, ana kisukari yule.
Na swali ndo mapigo yangu. Sasa hivi ndo mapigo yangu.
Basi salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni vyema tulivyokutana. Mimi kuna mchongo wa hela ndefu sana, endapo tutakapo maintain vizuri huo mchongo, sisi tutakuwa matajiri na pamoja na huo mchongo utakaa vizuri kabisa.
Nakuelewa, nipe mchongo nakuelewa.
Yaani inamaanisha hivi ndugu yangu, kuna bwana mdogo anaitwa D. Sijui namfahamu huyo D, namfananishaga na D Melody, anaimba imba. Sasa kama yule dogo tutamsimamia vizuri, kia Mungu tunapiga hela. Yule dogo ana kipaji cha kuimba, kia Mungu mimi nakwambia. Tumsimamie basi. Sema kama tutamsimamia vizuri yule bwana mdogo, Kila kitu kitakuwa sawa, mimi na imani. Lakini changamoto inakujaje? Yule ana mtu wa kumanage apate kuimba. We vipi, una ka sponsor chochote hapo ambacho yani katika uchawa wako hauna sponsor wewe?
Sponsor umepata. Kuhusu sponsor umepata. Najua kazi zangu unazijua vizuri, kazi zangu mimi unazijua vizuri. Sina mbambamba. Sponsor umepata na kuhusu kurekodi, dogo atarekodi tena. Hapa nilikuwa naenda kule juu kule, ila nimegailisha, inabidi sasa niingie mtaani nichukue simu nianze kusachi namba zangu za mabosi mapedeshe. Unajua mambo yetu yale mapedeshe. Nimcheki bosi mmoja, nimteke aje pale. Ila kesho asubuhi nakupigia simu. Sio tena mara upatikani, mara unaniletea mambo ya mikunjo mikunjo, hapana. Napenda kazi inyooke na hela kibunda, uniandalie kibunda changu.
Ya, unamaanisha yani yule studio ataingia na atarekodi vizuri?
Mapema sana, mapema sana. Kuna yule msanii anaitwa Jamani, nimemfanyia mchongo mimi mpaka unamuona pale sasa hivi.
Ah, wewe una kitu, utafika mbali. Sema nini? Bila kupoteza muda. Mimi hapa kuna mazingira yangu leo kidogo nitaikaika sawa, ila I will call you back my friend.
Namba zangu unazo?
Kila kitu kiko sawa.
Usije ukanizunguka, ushanitamanisha kwenye hela sasa hivi nilikuwa nataka niende huku, kuna sehemu nipitie hela nitaenda nyumbani kwanza, kuna bosi wangu nimcheki mapema, ule mchongo unatiki.
Acha mapepe.
Mchongo unatiki bwana.
Acha mapepe ndugu yangu. Kila kitu kiko sawa.
Bwana Pinki,
Hizo alternative nakupa.
piga kwenye engo.
Barida. Ah, huyu mwanangu huyu.
Mambo.
Poa mzima.
Mimi mzima sijui.
Mimi niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ashura.
Oh, Ashura. Furahi kufahamu. Ashura jina la mamangu mdogo. Sasa ulikuwa unaelekea wapi?
Natoka nyumbani na dukani.
Unatoka nyumbani na dukani.
Eh.
Sasa kwa kuwa umeagizwa, nisipoteze sana muda wako. Yaani sio kama nakula muda wako. Mimi nilikuwa na maongezi binafsi mimi na wewe.
Nakusikiliza.
Yaani tukipata kinafasi sehemu, yani sehemu ya kukaa vizuri, labda tungejenga, ungekuwa na muda wako. Unakaa wapi hapa?
Nakaa huku mtaa pili.
Mtaa pili sehemu gani?
Hapo hivi nyuma.
Mimi mwenyewe kiufupi mimi mwenyewe kumgeni wa mtaa, lakini sio mbaya. Kwa hiyo kwa mipangilio yako ya time unaweza ukaona muda gani labda kidogo ukawa free tukakutana tukayajenga.
Saizi hapa nimeagizwa na wewe na hivi dukani kaka ameniagiza vocha. Kwa hiyo sisi angapi tutakutana?
Na kwa unaishi na kaka? Kaka zetu hawana. Hata mimi mwenyewe kipindi nilipo mdogo niliambiwa hivyo hivyo, hata kikao lakini hawana lolote, ni swaga tu. Sasa sikia. Kwa mipangilio yako mwenyewe unavyoona, labda saa 10 tunaweza tukakutana.
Saa 10.
Kweli?
Ndio.
Kabisa. Unajua yani kuwapata wanawake kama nyie ni mara chache sana. Nimefurahi kiukweli, nimefurahi sana. Sasa usizingue saa 10. Ukija tena kuna kizawadi fulani nimekuandalia kizuri.
Haya.
Utakipata sawa? Haya bwana. Sasa umesikia, usije ukafeli. Na pia kuna kizawadi kizuri nimekuandalia.
Eti.
Kwa ajili yako. Usizingue basi. Utakuja kweli?
Haya.
Haya. Chochocho usizingue sasa. Haya.
Nani yako?
Hapa mimi simjui.
Wewe mjui mtu anakushikashika nani yako yule?
Simjui mimi, amenisalimia tu.
Kwa sasa hivi nafagilia mabisho, si ndio?
Aka.
Eh? Afu mimi nakuelekeza mambo yangu unakuja na watu nje, si ndio? Nitakupiga mibanzi wewe mwanamke, nitakupiga mibanzi. Sasa baridi tuachane nayo, tunafanyaje kuhusu jambo letu?
Nitakujibu.
Utaniambia lini?
Siku yoyote.
Imepita miezi mingapi huko nyuma?
Nimekwambia nitakujibu.
Afu simpazie sauti, umesikia? Umesikia? Baridi.
Mchumba wangu, una show nzuri.
Wewe mwenyewe jambo nyumbuliko hiyo. Sasa mtoto anajua sasa hivi. Mtoto.
Eti.
Oh, sijui raundi ngapi. Kwani Kwanza sikutegemea kama utakuwa mtamu hivi.
Eti. Uenjoy.
Sana. Unanifurahisha sana. Na isitoshe kuna kizawadi nataka nikuandalie.
We.
Kizuri tu kutokana na mambo ulionifanyia.
Eti. Yaani nakwambia nimeenjoy, nakwambia yaani nilikuwa kwanza siamini.
Kweli.
Eh.
Mimi hivyo vitu kidogo na ufundi navyo, so unajua ila umenizidi. Kidogo.
Yaani hata ile siku ya kwanza nakwambia nilivyokuona tu nakwambia. Nikasema ndio nimepata.
Usiniambie.
Kweli?
Mimi mwenyewe nilijua tu hapa bila hizi. So acha mwoke, so unajua tu.
Achana naye yule mshamba. Eti nimefika pale anambia, "Oh, nani yule?" Nikamwambia kanisalimia tu. Piga mibanzi, nikamwambia achana naye.
Anakutishia hivyo?
Ananitisha.
Sasa mapenzi vita. Mapenzi ingekuwa vita makini sasa ingekuwa na wanawake hata 90.
Achana naye.
Basi sikia. Nachingine hapa leo huwezi kutoka bure. Nitakutafuta nitakupatia kijihela kidogo. Uende kajisabai sabai. Si unajua tena mambo ya kuchumchumu nini, na ukiwa na tatizo unani usisite, sawa?
Kwanza mimi simu sina.
Kuhusu swala la simu usijali, nitakununulia hata kisukari cha hapa. Kakako azingui?
Sijui. Muda asubuhi tena muda umeenda.
Muda huu. Muda umeenda kweli. Sasa sio ujiandae uondoke.
Nitajiandaa.
Utajiandaa? Basi haina shida. Mtoto wewe. Siamini kama raundi ya tatu. Jamani, kumbe ndo kabila gani?
Mimi Mzaramo.
Mzaramo. Kama Mtanga. Basi nimekuja mkeke mmoja amekidanja chako na subiria huko, sogea huko kidogo. Kwambia wewe mtoto mbaya sana.
Eti.
Siamini. Kiukweli? Siamini. Basi haina shida bwana. Nimefurahi kwa kweli. Sawa. Basi ngoja kidogo niinuke hapa. Angalie kihela hapo kama nina kihela hivi. Kwenye meza hapo. Acha. Kidogo che.
Haya poa.
Nasikia. So sina kwamba ile kazi ile kusema kwamba ya kutisha, kidogo, lakini ukiwa na shida utakuwa unaniambia. Basi utaichukua hapa.
Haya poa.
Jiandae kidogo.
Maji si yapo kule.
Maji hapo tu. Tayari mimi mwenzako mimi sio changu ukiweka bana bila maji hata sipendi.
Sawa.
Dawa tu tena muda umeenda.
No, umeenda kweli.
Hivi kaka yako yule hakuzingui? Afu hata simjui.
Sijui.
Azingui. Mwambie nina udugu wangu huyo. Kulikuwa na kijihiti makwao, ndugu zake wameniambia. Kamwambia sasa.
Sasa sikia. Soma ramani vizuri, kila kitu kinaendaje?
Babu mimi nishasoma ramani, humo ndani ndo kuna mzigo babu.
Au vipi? Ngoja basi, ngoja sikilizia hapo. Zile mali, kila kitu kipo. Tulia, andaa biso, andaa biso.
Fanya huo mchongo sasa.
Unafanya nini? Mtakuja kufa madirishani kwa watu.